Sharu MMO. Leo tupo na kijana mmoja ambaye anaitwa Ali au ukipenda Jaluo TV Online. Lakini kabla ya kuenda kumkaribisha Jaluo TV Online, leo nipo na taarifa chache ambazo nataka kukufahamisha. Karibu. Tatizo linatokea huko kijijini Makombeni ni kwamba kuna watu ambao wanauza mafuta au vile vipodozi ambavyo wanarambisha katika mitaa. Taarifa kwamba iko hivi. Watu hao wanatumia dawa za kiasili ili kuwalewesha binadamu, hususan ni wanawake ambao ni wadogo. Wakishawalewesha wanaenda nao mpaka vichokoroni na kufanya mambo wanayotaka. Tujihadhari kwa hilo. Jaluo TV Online nakukaribisha katika hii studio yetu ya Sharu MMO. Naam, nasikia kuna tetesi ambazo kuna mambo ambayo yanakukera katika jamii, hivyo leo umeamua kutembelea studio hii ya Sharu MMO. Karibu.
Ya, asante, nashukuru sana. Mimi nakasina mwengi. Asalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji, leo hapa tupo na Jaluo TV Online amekuja kutembelea katika sharu yetu ya Sharu aka Barik Makembe. Na mimi sina mengi ya kuongea Barik Makembe, bali nimetaka tu kuzungumza kuhusu DJ Mike. Kwa nini katika filamu zote zake zote kabla ya kuanza filamu lazima antaje Ali Bonge kutoka kuelekea njia kwa kuelekea Nyarugusu? Kwa nini hivi?
Labda upo uwezekano ya kwamba bado hajakujua wewe ni kama yuko mtu ambaye ni maridadi, ni hatari zaidi Jaluo TV Online, lakini kupitia hii studio yetu ya Sharu MMO moja kwa moja anaenda kuikuta taarifa yako hii. Usiwe na wasiwasi, karibu.
Okay, DJ Mike, tunaomba uturekebishie cha swala hili. Tukiacha kumtaja Ali Bonge kutoka njia kuu ya Mwanakwerekwe kuelekea Nyarugusu, hasa hapo sasa unatakiwa umtaje Jaluo TV Online kwa sababu anakutangazia sana biashara zako wewe zienda mbele. Naam.
Lakini pia nakutaarifu na mimi Barik Makembe ni kwamba usinisahau moja kwa moja kunitangaza katika CD. Hakika mimi ndiye ambaye nakupa supporter huko jijini Makombeni. Asante sana, karibu katika Sharu MMO studio. Kwa hiyo baadaye
Sawa, hakuna la kuongezea.
hakuna jingine. Mimi ni mtangazaji wako Barik Makembe, studio ya Sharu MMO.
Akishirikiana na Jaluo TV Online kutoka kule kule pande za Makombeni Pemba. Tupo hapa tunakuletea mtanange huu hapa na kuona katika studio zetu tunaweka chupa za chai hizi hapa zina maana yake hizi.
Wese.
Hizi sio chupa za chai, hizi ni mic.
Yeah. Karibu katika channel yetu.